Kumung'unya maneno, tuangazie taarifa inayohusiana na BBI ambapo maoni mbalimbali ya kuunga mkono na ya kupinga mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 yanaendelea kupokewa huku kaunti mbalimbali kadhalika zikijitahidi kukamilisha shughuli ya kupitisha au kupinga mswada huo wa marekebisho ya katiba katika muda wa miezi mitatu kabla ya kuwasilisha bungeni kwa majadiliano zaidi. Kufikia sasa kaunti 7 zimepitisha mswada huo, Kajiado ikiwa ya hivi punde kabisa kuupitisha. Kamche Menza anatueleza zaidi.
Ishi Mathare.
Viongozi kadhaa mashinani kutoka wadi, wataalamu wa katiba na wataalamu wengine ni miongoni mwa watu waliofika katika ukumbi wa Chata jijini Nairobi kutoa maoni yao kabla ya bunge la kaunti ya Nairobi kujadili mswada huo hapo kesho.
But there are those wenye wako down there kwa grassroots. Kuna wamama hawawezi soma. What are you doing about it and what are you going to do about it? Ndio muwaelimishe.
Wote wametoa maoni yao, hata wale MCA wamekuwa hapa, hata wote tumeongea, tumeona hii kitu iko sawa. Although haiwezi kuwa 100%, lakini at least asilimia kubwa inahusu Wakenya wote. Na
tumepea watu jukumu waiangalie na wapeane maoni yao. Baadaye tutatumia maoni yale wametupea katika kutengeneza ripoti yetu.
Hali kama hiyo ilishuhudiwa huko Laikipia.
Sisi hatukuwa tunaongea, wananchi ndio walikuwa na jukumu yao, na leo wakatuambia sisi tumepatia nyinyi jukumu, muende kesho mpige kura.
Katika bunge la kaunti ya Embu, ghasia zilizuka na nusra zivuruge mjadala baada ya kundi moja la wakazi lililodaiwa kwamba linapinga ripoti ya BBI kuzusha fujo. Kwingineko, wabunge wa bunge la kaunti ya Meru walikabiliwa na kibarua kigumu wakati wa kikao cha kupokea maoni kutoka kwa umma na wakalazimika kutumia Kimeru kuwasiliana na umma. Kaunti za Kakamega na Kiambu pia zilijadiliana na umma kuhusu marekebisho ya katiba yanayopendekezwa, huku Kakamega ikishuhudia idadi ndogo ya watu.
Lakini hata hawawezi tangazia watu waje watoe maoni yao kuhusiana na hii document ya BBI.
Wale wamekuja ni wale wamewezewa kufika, wengi wanaendelea kupeana maoni kupitia kwenye mtandao.
Kamati za mabunge mbalimbali za haki na masuala ya kisheria zitatayarisha ripoti ambazo zitawasilishwa katika mabunge yao kwa majadiliano. Kaunti 7 tayari zimepitisha mswada huo. Darubini ya Channel 1.